Sehemu hii ni hatua ya kuweka miundombinu ya kiuchumi hapa Zanzibar. Kama tunavyojua uchumi wetu wa Zanzibar unakuwa kwa wastani wa asilimia 7.3, tunakwenda 7.4, kitu ambacho tumetoka nacho mwaka 2000 wakati ambapo serikali ya awamu ya 8 inaingia madarakani. Sote tunajua kwamba uchumi ulikuwa kwa asilimia 1.3, partly kwa sababu kama tunavyojua pandemic ilipokuwepo imeathiri sana shughuli hususan za utalii kwa nchi zote duniani. Lakini sisi kwa upande wa Zanzibar tukiwa tumekuwa kwa asilimia 1.3 ilikuwa ni ndio nafuu ukilinganisha na wengine. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuwekeza zaidi katika miundombinu ya kiuchumi, kuweza kufacilitate huduma ambazo zenyewe ndizo zina mchango mkubwa katika uchumi wa Zanzibar. Hii syndication ya PBZ pamoja na STANBIC kama alivyosema katibu mkuu ni ule mwendelezo wa kukamilisha mahitaji ya kifedha katika mwaka huu wa fedha 2024/2025. Sasa leo tumesaini kwa ajili ya utoaji wa shilingi bilioni 50, 50 billion shillings, ambazo zita add up katika hitaji hilo la zaidi ya shilingi trilioni 1 bilioni 700 kwa mwaka huu. Lakini hayo ni mahitaji yote. Kwa hivyo hivi tuna bilioni 50, lakini kuna fedha nyingine ambazo tayari zilishakuwa zishatoka. Lakini kama tunavyojua tuko katika utaratibu wa sukuk na wenyewe sukuk sio deni, by the way, sio mkopo eh. Sukuk ni ushirikiano. Na kwa hiyo ambayo yenyewe tuna raise trilioni 1 bilioni 115. Kwa hiyo hizi zote ndo zina add up na kufanya zile fedha za maendeleo ambazo tulikusudia kuzipata kutoka ndani kufikia trilioni 1 na bilioni 700.
Lakini pili ni kutoa wito, kwa sababu kama nilivyosema, pamoja na kwamba tunakopa leo, lakini tuna gap bado hatutoweza kuifili baada ya kusaini mkopo huu wa leo. Kwa hiyo nashauri sana STANBIC, PBZ, lakini pamoja na wale wengine ambao nasikia wameshaanza kuchungulia chungulia, kuhamasika, waendelee kuhamasika kusyndicate na kwa sababu facility yenyewe hii tunayoisaini leo na kupata leo ni kubwa kidogo, yani tuna saini ndogo kidogo, lakini kuna amount kubwa ambayo tunategemea kufuatia framework ya tunayosaini leo tutapata huko. Kwa hiyo niwashauri sana mabenki yetu ya biashara, mabenki yetu ambayo najua yana roho ya kizalendo kwa Zanzibar, watafanya kama itakavyowezekana kusaidia. Baada ya tusaini leo hapa, tuone tena wanakuja kwa ajili ya kuja kutengeneza ya sehemu nyingine ili tuweze kufulfill hiyo gap ama nakisi katika bajeti yetu ya mwaka huu 2022 24 25. Lengo kama alivyosema MD hasa ni miradi ya maendeleo ambayo nadhani wananchi wote mnaiona, mabenki wote mnaiona. Kwa hiyo tunawaomba sana tuwe jitihada ya kuja kusaidia zaidi over and above hili tunalofanya leo.
Lengo kubwa la ukopeshwaji huu ambao sisi kama PBZ kwa kushirikiana na wenzetu wa STANBIC tumeuandaa ni katika kuchagiza, kuharakisha na kuongeza kasi ya maendeleo ya Zanzibar. Wote tumekuwa tukiona shughuli kubwa za kimaendeleo ambazo zinaendelea Zanzibar. Barabara nyingi zimetengenezwa, tumeona shule zimeongezeka na zimekuwa za kisasa zaidi, vituo vya afya, lakini tuna miradi mikubwa ya kimkakati kama Zanzibar, mmojawapo ukiwa ni mradi wa bandari ya Mangapwani, na fedha hizi ambazo tunazitoa sisi PBZ kwa kushirikiana na wenzetu wa STANBIC zitakuwa sehemu ya kuharakisha ukamilishwaji wa miradi hii, na huu ni mwanzo tu wa kuhakikisha tunakuwa mbele sisi kama PBZ katika kusimamia mahitaji ya kifedha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ili maendeleo ya Zanzibar yawe ya kasi zaidi ya hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Na kufanya kazi pamoja na wenzetu People's Bank of Zanzibar kutoa hii mkopo kubwa. Hiyo sio mkopo tu, sisi tunaona hii kitu kama a revolution.
Kama vile tunajaribu kusaidia kujenga the blue economy. Kama Mheshimiwa Rais amesema, hii blue economy itakuwa the future ya Zanzibar. So, tumekuja pamoja na wenzetu, Mzee Arafat yuko hapa kutengeneza mkopo uweze kusaidia kujenga uchumi ya Zanzibar. Hizi hela zitaenda kwenye infrastructure, kwenye projects za elimu na vitu vingi sana, na tunajua we believe strongly that itasaidia kujenga uchumi going forward.